Naamini wachezaji wote waliokuwa kwenye Simba ubora wao ndio umesababisha kuwemo ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwa sababu leo umeniuliza Kamara, kesho utakuja kuniuliza Fernandes Dibora. Tukimaliza kumjadili Fernandes Dibora, kesho utakuja kuniuliza nani? Mukwala. Kwa hiyo mimi ni lazima niseme kwamba Simba yote iko salama. Katika swala la usajili Simba iko vizuri, Simba iko sawa.
Tumzungumzie kocha wa kwenu. Mnamuona namna ambapo shughuli ambayo anaifanya na umemtazama namna kikosi chake alichokipanga jana. Mmekuwa na namna ambapo makocha wakati mwingine akifanya vibaya mnafukuza au mnaachana nao. Unamwonaje mwenendo wa kocha wenu mpya leo?
Kwanza niwaambie waandishi wa habari pamoja na watazamaji, Simba tunapokwenda kumwajiri kocha, cha kwanza tunampa malengo kama Simba. Simba hatuangalii mechi moja nini tunafanya. Tunaangalia malengo yetu tuliyokubaliana nini na mwalimu. Mfano tunamwambia bwana, tunakukabidhi timu, tunahitaji mwaka huu kuiona Simba inafikia kwenye hatua hii. Lakini mwalimu Fadlu tumeuona ubora wake. Tumeona kwa nini viongozi wa Simba wameshawishika kumleta kwenye Simba. Na ndio maana nimesema jana, hebu nenda kaangalia, kuna kitu pale kitaalamu sana amefanya mwalimu.
Kitu gani hicho Kisugu?
Ameanzisha wachezaji wazao wangapi? Wanne. Moja ya sababu kuanzisha wachezaji wazao wanne, aliamini kwamba hii ni dabi na wachezaji wazao wanajua ugumu wa dabi. Ngoja niwape nafasi kwa sababu wanajua ugumu wa nini? Wa hii mechi. Alipokwenda kuwapeleka wale wachezaji, mwishowe watu walivyofanya sababu ya kumuingiza Kibu, kuna baadhi ya watu walalamika, kwa nini Kibu hakwenda pre-season anamwanzisha? Lakini bado narudi pale pale cha kusema mwalimu aliangalia namna ambavyo nani wana experience kubwa kucheza hizi game kubwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mwalimu sahihi. Kubwa ambalo niwaombe tu mashabiki wa Simba ni kuwapa support technical bench. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya, hususan niwaambie technical bench, wana Simba wameridhia, wana Simba wamekubali. Na moja wamenituma niwaambie wao wako pamoja nao kuwasupport muda wote, iwe usiku.
Kisugu kama una confidence sana, yani kutoka jana tulivyokuona pale, yani ni kama mechi vile ukupoteza siku ya jana. Yaani una furaha, unajiamini kabisa, ni kama
Wana Simba tunachokiamini, football ni mchezo wa hadharani. Mpira unachezwa kwenye pichi ambaye kila mmoja anafanyaje? Anaona.
Lakini ndio si mwanzo kuanza kupoteza.
Ndugu yangu Masatu pale alikuwa ananinongoneza, ananiambia baada ya ile mechi kwisha, kuna baadhi ya wachezaji wa timu fulani pale kulikuwa na muda walitaka kuita mpaka machela wabebwe.
Kisugu. Huo uongo. Yaani wabebe kwa ajili ya nini wakati wao wamepata ushindi?
Sasa ukitaka kujua ninachozungumza cha kweli, watu wamesema huo uongo. Kwa nini mimi nimetaja timu? Nimetaja mchezaji?
Haujataja.
Sasa kwa nini watu wanalalamika?
Sasa jana mechi zilikuwa mbili. Jana mechi zilikuwa ya kwenu na Yanga.
Kuna Yanga ndio.
Sasa wachezaji wa timu gani?
Nilichosema baada ya mechi kuisha, kuna baadhi ya wachezaji walikwenda kuomba machela ikawasaidie, na kuna baadhi ya wachezaji wamepata ushindi lakini wameshindwa kufanyaje? Kushangilia namna ambavyo uchovu ulivyotawala kwenye miili yao.
Wachezaji gani hao sasa Kisugu?
Nendeni mkarudie kwenye vyombo vya habari mkaangalie, mtapata majawabu.
Kisugu. Finali, najua si timu yako ni Yanga na Azam. Karata yako unaonaje hapo?
Mimi nafikiri mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, na ni mechi ambayo inahitaji maandalizi. Atakayejiandaa vizuri ndio atakayepata matokeo.
Sawa, mashabiki wa Yanga wamekutumia salamu nyingi. Bahati nzuri jana nilipata interview yako, wamekutumia salamu nyingi sana kina Godi. Wanasema waandae vidonge bana Kisugu bana.
Jana bwana, unajua ndugu yangu yule Masatu ni mtu wa Mwanza, lakini sasa hivi ana maneno mengi ya Kizaramo matamu matamu. Juzi aliwaambia watu kuna muda mwingine shetani akikaa chini ya mti anazungumza nini? Ukweli.
Shetani aka?
Jana bwana nilikaa na godi yangu, aliniona au kuniona muda ule?
Nilikuona mwishoni pale.
Aliniita kwenye mti kule mwishoni. Godi ananiambia Kaka, tuko wawili, lazima tuzungumze ukweli. Nyi mko vizuri, nyi mko sawa sawa.
Kwa mashabiki wa Yanga wanakiri kwamba Simba mko vizuri wote,
Wa wote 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 wanakiri kwamba sisi tuko vizuri.
mko vizuri.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu Mfamau, ndugu yangu Mwalimu, ndugu yangu Godi, nawashukuru sana kwa mitazamo, kwa sababu ni watu wa mpira na watu ambao wamekubali kile ambacho kilichotokea.
Kwa hiyo wanaongea nje ya mic, yani kwamba
Hawa baadhi yao mashabiki wa Yanga kama shetani alipokaa chini ya mti anamkumbuka Mungu.
kwa Simba hii ambapo
Yaani mashabiki wote wa Yanga kama mashetani. Akikaa chini ya mti ukimpiga upepo anakumbuka nini? Mungu. Leo mashabiki wa Yanga si wapo hawa?
Wapo.
Ukitoka nao hapa nenda kazungumza pembezoni, nakwambia bwana, yule Debola hatari. Wanasema
Kumbe wanateta upande wa nyuma.
wakikaa wanakwambia bwana, yule mchezaji aliyoingia namba 25 yule anaitwa nani? Yule jamaa anajua. Wachezaji wote Simba wanajua.
Kwa hata ile goli moja Rose kwao ndo Rose ilikuwa
Leo wanamlalamikia mwamuzi, wanasema kwamba kashindwa kutafsiri sheria 17.
17.
Wao
Na nyinyi si mnalalamika?
si hatukusema, umesema wao.
Nyinyi mnalalamika.
Sisi jambo la waamuzi, ukicheza na hiyo timu tunajua waamuzi nini wanakwenda kufanya, sisi tunajua, na ndio maana huku kulalamika sio waamuzi tumetoka, kwa sababu tunajua asili ya hiyo timu kukutana nao vipi na kwaje.
Ah, kumbe nyinyi mnajua kabisa.
Nenda kaangalie matukio toka alivyoanza siku ya Mwananchi dakika 90 na Red Arrows.
Ah, ile siku ya wiki ya Mwananchi.
Umeona kilichotokea dhidi ya nani? Waamuzi.
Mimi niliona walishinda.
Sawa, kilichotokea dhidi ya waamuzi ulikiona?
Niliona Yanga alishinda goli moja.
Mavara.
Unalipa kesi Kisugu bana. Sawa bana. Sisi tunakushukuru sana. Jambo lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu ndio msimu sasa ndio umeanza sasa. Msimu ndio umeanza.
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pili niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Msingi wa 24 25 naamini wana Simba wameuona. Usajili waliokuwa wanausikia nafikiri wameuthibitisha kwa macho yao. Ni wanaambia wana Simba, kazi kubwa iliyobakia kwetu ni hii moja tu, ni kuisupport timu. Mimi naamini tukienda kutekeleza majukumu yetu kwa 100% mwakani, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bingwa NBC ni Simba Sports.
Tuishie. Turudie labda hiyo mwakani ni msimu huu, kwa maana msimu huu 24 25.
Msimu huu 25 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo performance tulivyoiona, namna ambavyo watani walivyokubali na kwenda kuongea siri, inshallah mimi naamini kwamba tutapata mafanikio makubwa na tutafanya vizuri zaidi, na ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa mabingwa wa NBC.
Na ikiwezekana.
Tutaenda kuwa mabingwa wa NBC.
Sawa bana, shukrani sana.